Cause tumefika mpaka kwenye chuo ambacho nakisimamia Zari BCC, yani Brooklyn City College. Na tunaye Zari, tufahamu kuhusiana pia na hichi chuo. Mna wanafunzi wangapi hapa?
Tuna I think 1800 Pretoria alone. Yeah, lakini kama nationwide tuna wafunzi 6000.
Okay.
Yeah.
Na chuo kilianzishwa mwaka gani maybe?
Tumeanza 2008, mimi na Ivan ndio tumefungua. Tulikuwa na just two rooms, tukafikia half floor, tukafikia one floor. Sasa hivi tunachukua this whole building is about eighth floor, and then ukiweka na branches zingine tuna 11 in total nationwide.
Okay.
Yes.
Na nchi nzima hapa South mna branch ngapi?
Ndio hizo 8. Kuna saba za Brooklyn City College, alafu kuna 4 za Brooklyn Health Academy.
Okay.
Yeah.
Safi. Na katika yote kozi gani na kozi gani ambazo zinapatikana?
Tuna engineering, kuna business management courses, kuna health courses, alafu kuna police and traffic where you can become a metro police officer or a traffic cop or security services.
Okay. Ah. Okay.
Yeah.
Safi. Na katika kila kozi, kozi gani ni ya bei ya chini na kozi gani ni ya bei ya juu kabisa na ni gharama gani?
Bei ya chini ni 800 rands, alafu bei ya juu kabisa ni 1.5.
Okay.
Yeah.
Ambayo inakuwa ni kozi gani hiyo?
The most expensive one ni Health Academy and the Police and Traffic Academy. Hizo ni 1.5. Alafu business management na engineering ni 800 Per month, kila mwezi, yeah.
Sawa. Sio kozi nzima.
No, per month. Lakini kosi nzima zingine some of them wanapenda kufanya semesters ama trimesters combined inakuwa diploma. So for 3 months, which is like a trimester, inakuwa 8,000 rands.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwingine atauliza maswali mengine. Wewe ni msimamizi kwenye hichi chuo kwa sasa?
Sometimes it's Swahili.
Yeah, yani tunakuita wewe ndo CEO, si?
Yes.
Okay. Na Watanzania walikuwa wanadhani hichi chuo urithi na nini kuhusiana na watoto.
Hamna, hii kitu tumeanza na Ivan wote, yani tulikuwa maskini kabisa. Ukiangalia picha zetu za zamani ndio hapo. So tukaona kuna colleges, tertiary colleges, government ones, lakini kukawa kuna there is need for a private institution because most of them were government owned. Hapo ndio tumeanza kufanya hii college. Sasa hivi ukiangalia zimejaa kila mtu mwenye anakuja anafanya hivyo. But we were among the first private owned colleges in South Africa. Na tumeanza 2008 together na Ivan. Sio mambo ya urithi ama nini, nothing. Those who know our story lazima wanajua ukweli, yeah.
Okay. Na inapokea watoto wa aina gani au wanafunzi wa namna gani?
Wanatokea senior 4, which is the East African senior 4. Alafu wakimaliza hapa they can either decide to go and look for jobs or to further their studies kwa university for degrees. Hatuna degree bado yet, yeah.
Okay. Sawa, labda mtu akitaka kujiunga labda kutokea naye Tanzania, kutokea Malawi, kutokea popote. Taratibu?
Tuna kwanza ndio wanaingia website zetu, kuna brooklynhealthacademy.co.za, kuna brooklyncitycolleges.co.za. So hapo utakuta page which says contact us or register with us. Ukiingia kwa hizo page ndio utaona everything that you need to know and how to register to be in this college.
Okay.
Yeah.
Ama mnatoa huduma za wanafunzi kulala, kufanyaje ama ni masomo na kwenda nyumbani?
Masomo na kwenda nyumbani, lakini tuna accommodation partnership na I think two companies. Tukipata foreign students tunawasaidia kuwa connect kwa watu. So either way, if you're a foreigner you still have accommodation if you study with us, yeah.
Kama CEO unakuwa na muda gani kwa siku kuwa ofisini?
Inategemea, saa zingine niko mapema saa 8, saa 2 asubuhi, alafu natoka saa 8 mchana, lakini siku zingine siji kabisa, nikisikia yani sina, wananipigia simu kuna hii na hii, na siku zingine nakaa mpaka 6 o'clock kama nina kazi za kufanya. So sina muda, saa hii ndio nakuwa ofisini.
Na majukumu yako makubwa haswa haswa kwenye wewe kama CEO?
Being a CEO of an institution is a very, very big responsibility. Na kwanza kabisa ujue sisi tuna branch, sio ni moja tu, tuna branches nyingi nyingi. So you have to make sure hivyo vitu they are running very well. Na tumehire ma principals kwenye branches who are more like our branch managers wenye wanaangalia, lakini pia hao they cannot make their own decisions. Inategemea we CEO to use your mind to say, okay, this is what is happening. Then unatuma instructions to the branches to say, okay, this is what we've decided to do. Yani it's a big responsibility, but hey, I'm blessed, I'm doing it and I love doing it.
Nice.
Yeah.
Hapo hapo unatamani mwana waje afanye aweje kuwa mmoja either kwenye walimu au nini kwenye hichi chuo?
Yani natamani sana because I mean it will come to a stage where nimechoka lazima, so one of my kids have to take over. Lakini sasa what worries me, wanataka kwenda kucheza basketball in America because they are so tall and they, yani hapo sasa, but itatokea Mungu inshallah, we can only pray about it.
Sawa.
Yeah.
Lolote la kumalizia kuhusiana na hichi chuo?
No, tunashukuru sana, especially for the South African government who are giving us support. Wanatupa karatasi, you have for you to run such a big institution, lazima tena uwe foreigner. Kumbuka we are not from here. We've complied, tumefanya everything they need and we still complying. Ndio maana tunapewa accreditations, tunafanyiwa renewals for accreditations is because we are offering good services. But most of all, I would like to thank the South African government for letting us do this, because I mean, we at the end of the day are empowering back we are empowering the community, because we teaching kids who are supposed to be on the streets doing something else. There's a place for them to study, and not only that, we also give bursaries. Tunagawa bursaries. Kuna wale wa student yani wako smart sana lakini hawana hela za kusoma, au pia tukiangalia marks and where they come from, we take them in. So mimi nashukuru too that I've been given a chance to live in this land and live my dream. I'm living my dream. Thank you. Bye. Okay, so hapa ni waiting lounge. This side ni sehemu ya consultation pia.
Registration.
Yeah, registrations, unakaa unauliza maswali nini. Watu wengine wanataka kama unakuja unasema you want to do engineering. Tukiangalia marks zako tunaona huwezi. Engineering needs a lot of mathematics. Na wanafunzi wengine unaona tu math hawawezi. So tunawapa student counseling kumwambia unaweza kufanya hii na hii because you're doing this other subjects well, unaweza kufanya hii. So that's how we have this center.
Nice.
Na unakuja tu sijui namsubiri nani.
Sitting there.
Ile ni boardroom, ni general boardroom, sasa hivi inatumika kama office, but it's a general boardroom. Ile ni personal. Yeah, they're from Millard Ayo. It's one of the biggest. Yeah, I'm sure you've seen Millard Ayo somewhere.
Okay. Yeah, well,
Well, he's not a social media or no.
oh, it's not social media because me, I don't know anything to do with social media.
I know. No, no. No, usually when you make payments today, it's only going to reflect in our statement tomorrow. So for now, go to class. Then tomorrow, that's when you can come. Is it?
Look at those accounting marks.
Who's issuing management results? Yusuf.
These are the marks. I was also
But he's asking to but now the problem is that she cannot, her payments are not going to reflect now.
Yes, that's when Princess gets in. Do the copy on
She has it down unless if this one is not working. It's full, full like down the downstairs, so you have to help her. And you?
I know. She's going to kill me.
What are we waiting for? For results. Engineering management. Hello. Ross, they're issuing results.
Oh, we doing the results now. So why is everybody just asking?
Wanafunzi wanakupenda.
Hmm?
Wanafunzi.
Mm.
Nikipita tu wanapenda.
Yeah. We treat them well, ndio maana tunapitisha vizuri.
Na mtu akipata certificate au diploma.
Tunafanya diploma hapa. Yeah, diploma.
Diploma anaweza kwenda kufanya kazi sehemu yote.
Anywhere. Our biggest diploma ni police and traffic, where they can get jobs as traffic men or policemen or security services. Yeah.
Okay.
Oh, tulikuwa na cleaning. Ndio maana naona hivi. Are we still cleaning? Can we come in? Sasa here is our Brooklyn Health Academy, which is located straight on the 7th floor. So here ni where Health Academy, ukitaka kuwa social worker, ukitaka kuwa vitu kama hivyo, so community health services. Hi guys.
Hi.
We all stuck on the heater. It's not even cold. I don't even have a jacket here.
It's so cold.
I just see it. Oh, it's not that cold.
It's cold, sorry.
Oh, wow, too high.
No, we are doing this thing for QCTO. That's why we are all here. Yes, it's not because of the heat.
Oh. No, but you will have to take people around through your branch. She will tell you around and she'll explain what we do here.
Okay.
Yes. Hii ni reception. Hii ni enrollment area. Ukitaka, like if you want to come in to register, you sit here, tunachukua karatasi zako kuona if you qualify for that course, and then we can be able to put you in our system. So wote wako lunch, wengine vile umeona they just sitting there doing something. She is the campus manager. This is our office.
Okay.
Go in, DJ.
This is your office.
It's a mess here because we are very, very busy with loading the students.
It's a mess because we are working. We are working.
Yes.
People don't understand that